Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Ni sisi Tanzania yenye upendo, ni sisi Tanzania yenye amani, ni sisi Tanzania tuko vizuri, ni sisi tunalijenga taifa imara. Maamuzi mapya yenye maarifa mapya, fikra zetu na uzalendo wetu vinalijenga taifa imara. Kanyaga twende, utendaji wako tunauona.
Tuongeze watu.
Maji wanayo, Kila kitu
Kila kitu ipo. Mashule mengine kama haya huko mjini wapo watu wameshapiga rangi sasa hivi Lugano au uongo? Wamaliza. Sisi bado tunaishia kujifanya tu kwamba mkuu sisi tunaenda taratibu ili tunyeshe vizuri fanyaje. Lakini ukweli ni kwamba hao unanyeshea nini ambacho hakijapiga tu plaster sasa.
Sio hivyo, wana mafundi
Ongezeni nguvu. All we want from you ni kazi nzuri basi. Sio kitu kingine bana.
Tumefikia kwenye hatua ya plasta, lakini pia tunashukuru mkuu wa wilaya kwa kufika hapa na kutushauri kwa baadhi ya maeneo na marekebisho ya ufundi, mfano kwenye rampu, ujenzi wa choo cha awali. Tunamshukuru injinia pia amefika hapa na kutoa maelekezo. Kikubwa tunachoahidi ni kuongeza spidi ili tuweze kufikisha mradi kwa wakati. Pia swala la vyoo limesisitizwa kwamba lianze kwa haraka na kichomea taka tutalifanyia kazi.
Sote na tulipe kodi tukalijenge taifa na tuiunge mkono serikali yetu sasa, tukalijenge taifa. Kanyaga twende, utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utashi wako tunauona. Tanzania, Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tarara, tarara, tarara. Baba Nyerere, naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Baba Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Kanyaga twende, utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utashi wako tunauona. Busara zako, hekima zako, utashi wako tumeuona. Tanzania, Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni.
Madarasa mapya ya BOOST. Kwa tunaelekeza kwamba spidi ifanywaje? Spidi iongezeke. Spidi iongezeke maeneo almost yote tuliyopita. Angalau kidogo hapa Nafco kwenye spidi sio kwamba wenzetu kule washapiga rangi, washafanya, sisi ndo tunaanza kupiga rangi na maeneo mengine bado tunamalizia plastering. Na kwa lakini observation ya pili, kwenye manunuzi. Naanza kupata mashaka unapomuuliza mtu habari ya mradi anaanza kuambia nitamaliza lakini madawati na mashaka nafanyaje? Haiwezekani. Na nimewapa mfano kabisa mzuri wa kazi ambayo tumefanya za mifano na hata hiyo tumefanya Monduli mjini hapo, na kwa hiyo haiwezekani kabisa kwa hizi fedha nani bwana mwalimu mkuu. Kwa maelekezo ya jumla kabisa tunafanyia hapa kwa maana tunamalizia ziara yangu ya leo. Lakini ukweli ni kwamba afisa elimu wajulishwe na engineer ucheki na shule zote zile na mtu wa manunuzi afuatilia. Tutegemee kuona hizi fedha zinashindwa kumaliza miradi kama ambavyo imepangwa kabisa kwa namna yoyote ile, hata kwa excuse yoyote mahali popote. Na kubwa kwanza tumeokoa gharama kwa sababu wananchi wameshiriki almost kila mahali, na kwa kweli hili la kupongeza na kuunga mkono, kwa sababu kila tulikopita wananchi wamefanyaje? Wameshiriki, wamejitolea, wamechimba, wameleta maji, wameleta kifusi, wengine wamekusanya mawe, wengine wamefanyaje, na bado wako tayari. Sasa tusijikuta tunaambiwa eti kwamba fedha haitoshi wakati na kuna nguvu nyingine ya ziada ambayo na yenyewe lazima iwe quantified.
Na ili pia na maelekezo mengine, nguvu ya wananchi yote mahali popote tulikopita kwenye miradi ya BOOST lazima iwe quantified, tuione. Kwa maana kama ameleta mawe, hata kama amenyeshea maji mfanye, hebu tu translate into cash. Tuone hivi mchango wa wananchi kwa thamani ya fedha, kwa huo mchango waliotoa, nguvu waliotoa ni kiasi gani. Ili na hiyo tuunganishe kwenye fedha za mradi tuweze kuona mradi wetu umetumia gharama gani. Wewe fundi bwana na mafundi wengine, hiyo plaster mlopiga mawimbi hapana. Si ndivyo? Wengine ni kwenye plaster, wengine ni kwenye skimming, wengine ni kwenye rangi kwa ujumla. Hayo mawimbi hapana, tusiyaone. Lakini maelekezo ya mwisho na muhimu kuliko shule zote tulizopita, zote tulizopita. Kesho naomba ofisini tupate na niao ya manunuzi, taarifa zao za manunuzi waliofanya tangu mradi umeanza. Mimi nitakwenda item kwa item, nitajua ni wapi, kwa sababu umeanza kunitisha bwana mwalimu mkuu kuniambia kwamba madawati hayatakamilika kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa mkoa. Maelekezo ya mkuu wa mkoa yaheshimiwe na yazingatiwe, na kwenye kitabu nimeandika hapo. Otherwise kama mnakuwa mahali pengine popote pale mnahitaji ushauri au namna gani au usaidizi, tuwasiliane, au sivyo? Yes.